Nimechukua hatua ya kuwapeleka baadhi ya watumishi ambao wengi wao watano ni wakuu wa vitengo ambao walikuwa wanatumia posi kukusanya mapato, lakini bahati mbaya au wanazozijua wenyewe sababu zao kwa nini hawakupeleka mapato mpaka leo, jumla ya milioni 19,366,000 hazijaenda benki. Sasa huu ni mwezi mzima, na mara nyingi tumekuwa tunawafuatilia ili wazirejeshe. Tuliwapa wiki moja, tukaongeza wiki ya pili, na leo ni wiki ya tatu. Kwa hiyo tumeamua tuwapeleke kwa vyombo vya dola, akiwemo mkuu wa kitengo cha biashara ambaye yeye ndo msimamizi mkubwa na wasaidizi wake wawili ambao ni maafisa biashara wawili. Kwa hiyo tumewapeleka polisi ili hatua za sheria zichukue mkondo wao. Hicho ndo kwa sababu kumekuwa na mtindo wa watumishi kutumia nani, watumishi wanakabidhiwa posi afu wanakusanya mapato afu hayaendi sehemu inayohusika, wanatumia wao wenyewe. Kwa hiyo nataka kuonyesha watu wakuu, hasa wakuu wangu wa vitengo wanaosimamia vyanzo vya mapato kwamba hizo hela sio za kwao, sio SACCOS za kujikopesha. Kwa hiyo tumewapeleka vyombo vya dola na tutachukua hatua, ikiwezekana tuwafikishe mahakamani na hatua zingine za kiutumishi zifuate. Watumiwa wako wanakaribia 19. Tumekamata wa kwanza au wakuu wa vitengo. Kuna wengine kaza ni watoza ushuru, ni watoza ushuru tuseme. Ambao lakini hao wanne ambao tumeenda ni maafisa biashara ambao wako watatu na mkuu wa kitengo na inspector mkaguzi wa manispaa, naye akupeleka hela, alikagua akawapa tu faini, akuleta nani ya makusanyo zaidi ya milioni 1,200,000. Huyu afisa biashara milioni 1,200,000 na yeye hajarudisha. Kwa na wengine unakuta jumla milioni 19 zote ziko mifukoni mwao. Mara nyingi tutatumia kama system ya rais wetu, tunakusanya alafu lakini baadaye tutafikisha taarifa na nini kwenye vikao husika, watatoa maamuzi, aidha wachukue hatua za kinidhamu au vipi. Au ndo naanza kwa sababu wapo karibu, afu ndo wakuu wa vitengo, au ndo naanza nao. Alafu baada hapa sasa, kuanzia leo wiki ni chanzo baada ya chanzo, ambaye amekusanya hajapeleka benki, hatua stahiki zitachukuliwa. Kwa tunaanza leo kwa watumishi hapa pa headquarter, tutaenda chanzo baada ya chanzo, masokoni, stendi, sehemu zote tunamaliza, kwa sababu naamini kuna hela nyingi sana wanazo hawajapeleka benki. Watu wote ambao wamekabidhiwa sasa hivi post, maana wanapokusanya mapato ya serikali haya masuuli wayapeleke sehemu husika ndani ya masaa 6 tu au masaa 24, kwa maana labda aanze kukusanya Jumamosi, kwa Jumatatu ayafikishe sehemu husika. Kwa hiyo nawashauri hizi hela sio SACCOS, sio hela za SACCOS hizi ni hela za serikali.